Nasikia watu wanaongea sana. Mkipanda mti juu ucheze, nitakata mti chini, utaanguka na hiyo miti. Nataka kuongea na mabishop wale mko kwa kanisa yangu. If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry. Even if who you are. Even if hata kama watu tutaiona na wewe. This time round, I will show you my power. Mwanamke yote katika huduma hii ambaye hataheshimu mke wangu, kesho badilisha kanisa yako. Kanisa yako badilisha, uite yako, utoke kwa hii yangu. Wajinga hawa. Mmenikuta kwa hii ministry na wake zenyu hawa. Mmetajirikia hapa hapa kwangu. Stupid. Arrogant. Mmenikuta hapa hapa mimi nikihubiri na mkokoteni, mkatajirikia hapa kwangu. I swear before God, I will show you umang'ang'a. Nimesema kama mtaheshimu mke wangu, I'm not going to serve with you. Kama mke wako hata heshimu mke wangu, na mmekuja kwangu na matuta. Mmekuja kwangu na matuta, useless people. Takataka. Rubbish. Hakuna kitu mnaweza kuniambia mimi, watu wa neno, mimi ndiye neno. I'm facing all this battle because of neno. Because Satan want to bring neno down. That's why devil is fighting me all over in media. They are not fighting you, they are fighting me, Ng'ang'a. Because I'm the founder. Alafu na mke wako mnakaa hapo mnafikiri mtanitairisha. Fungeni hiyo kanisa au mgeuze. Stupid. Nitakuja kujifunga mwenyewe. Tutaona. Nitaifunga one day. One day naifunga yote. Sitaki kisirani ya watu. Nikitaka mki, kama wewe unataka kujiita wewe ni bishop ama whatever you want to call yourself, fikiria ulitoka wapi. Ufikirie umetoka wapi ukafika hapo mnipigie kifua na mke wako. Mke gani? Na mmekuja kwangu na matabara na matuta. I want full respect. Nikikohoa unaitika. Kama vile mliitika mkiwa hamna kitu. Hata saa hizi mko na kitu mtaitika the same. The same. Na mkinichezea nyote na watoa mabishop wote. Wote nafunga hiyo vioski. Nabaki na hii neno peke yake Nairobi. Sitaki takataka. Nimesikia some fununu fununu, but this time round you'll see me in full color. I swear before God. I want my full respect. Mtu yote ambaye unafikiria ulitahiriwa, hata ule mbunge ametolewa kwa chama kwa sababu amekosa kurespect chama. Ninaongea hivi na tutaona tu before October 20